Kongamano kubwa kabisa jijini Arusha.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakata huo mnyororo, kiapo cha wakuu wa makabila inapita kwenye damu ya ukoo, kuwa kile ambacho Bwana ameweka ndani yako ninaiondoa kwa jina la Yesu, achia.
Ndiyo, ni kongamano la kinabii jijini Arusha.
Inakuja.
Radio Safina mjini Arusha imekukumbuka ewe Mtanzania na kukuandalia kongamano kubwa kabisa litakalofanyika tarehe ya 5 ya mwezi wa 10 2019 katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha. Ni kongamano la hitimisho la maombi ya kupakwa mafuta kwa pembe 7 kwa mtu mmoja ili kushughulikia viapo vya wakuu wa makabila vinavyopitisha matatizo ama matukio kupitia damu ya ukoo wako ili kumuua mwenye nyota ya msaada katika jamii ama taifa. Kuna watu ambao hawana damu ya kufanikiwa kabisa, hata wafanye kitu gani cha maana, wamebaki kuwa watu wa kuchukiwa na kukataliwa na kila mtu.
Kuna aina za damu zilizomwagika kwenye ngazi ya kifalme, inaua nyota yako, inaua kazi yako, inaua utajiri wako, inaua cheo chako. Kila mahali wewe ni mtu wa madeni tu, kumbe kuna damu ya madeni iliyokaa kwenye damu yako. Saa imefika ya sisi kutangaza na kujitabiria wenyewe na kusema sasa yatosha.
Kumbuka, damu ya ukoo huamua itoe watu wa aina gani, hasa pale inapobeba kiapo cha damu inayopitia kwenye damu ya mtu. Je, unajua kuna magonjwa yanayopitia kwenye damu ya ukoo kama ukimwi, kansa, TB, kifua kikuu? Na je, unajua sababu ya wewe kuhangaika bila kujua kinachokusumbua ni nini? Ama umechunguza afya yako lakini ugonjwa hauonekani?
Kuna matukio yanayotokana na damu ya ukoo, na yale matukio yanakataa usifanye biashara, usiwe kiongozi, usiwe mchimba madini, kwa sababu kwenye ukoo kuna kiapo kimesimama kusimamia damu yako.
Sasa ni kongamano kubwa kabisa la kinabii, kutiwa mafuta ya pembe 7 kwa mtu mmoja
Nasema ndio, sema nimepokea, sema ninapokea.
kwa ajili ya kukomboa nyota yako yenye msaada katika jamii yako. Ni katika viwanja vya magereza Kisongo jijini Arusha tarehe 5 mwezi wa 10 2019 kuanzia saa 2 za asubuhi. Njoo na uzao wa mzabibu pamoja na mafuta kwa ajili ya kuondoa damu zote zinazonena mabaya kwenye maisha yako. Mungu ameikumbuka Tanzania kupitia kongamano hili la kinabii kuzaa kile ulichokisubiria kwa muda mrefu. Wote mnakaribishwa.
Kweli.